Dozen Selection.
House TV, tuko ma YouTube na wandugu waandishi wa habari hapa. Hili ndo swali million dollar questions ambao kila mtu analisubiri. Jibu litakuwa ni nini? Mahusiano yalianza kwa mbwembwe kidogo, ikaleta wivu kwa John Jackson sababu yeye hawezi kutengeneza bango kwa girlfriend wake. Bango lile pale nini, mtoto yule pale tufu nini. Nini kilitokea wewe na Kajala mahusiano yakafa? Sababu sijaona mahali ilitokea. Ilitokea sababu hii nikaachana Kajala. Tuliona tu ghafla pao. Ni kweli kwamba ni kutengeneza soko la music ama ile ni really life?
Unazungumzia mara ya kwanza au mara ya pili? Sababu we broke up too.
Mabango yalitapakaa, eh? Kuna mara ya pili na ya kwanza. Hebu uliza swali lako vizuri sasa, liarrange sasa.
Mimi hebu arrange, ehe.
Yaani mara ya kwanza si ndo mliachana we na Kajala? Baada ya kuachana kumrudisha sasa, tukaona mabango, umeona?
Eh.
Unavua shati. Oya mabausa, mimi mwandishi wa habari tu jamani. Kwa hiyo sasa ukaenda ukaeka bango, jamani, I love you, turudiane, you know, I'm sorry.
Subiri subiri kwanza.
What were you sorry for?
Uliza sasa. Sasa uliza sasa.
Nauliza hivi, mara ya kwanza walianza mapenzi na Kajala, wakawa wanapendana, nakwambia wote tukawa tunaangalia tunaona yes, mahaba ndo haya, upo.
Uogopi kifua?
Ghafla wakaachana, si hatujui. Ghafla tukaona mabango, I'm sorry, I'm sorry, I love you nyingi. Alikuwa akamkosea nini?
Mm.
Hiyo mara ya kwanza, tujasogea huko mbele hapo kwanza.
La pili? La pili?
Tuanze hapo. Tuanze hapo, you are sorry. What were you sorry for?
All right.
Akamsamehe. Ka.
There is no point of going back and talk because actually sihitaji chochote out of that, and siko hapa kuzungumza kumfanya mwingine aonekane mbaya, mwingine mzuri, kwa sababu at the end of the day I get nothing out of that. I told you before, I'm too proud of me. As you know, I'm a big fan of me. Either mistake, ndio nimekosea, nimepatia, like I'm proud of that na siwezi kubadilisha hiyo. Ukisema tuanze kuzungumza si ilikuwa hivi, because you are talking about 3 years ago.
Yeah.
Sasa labda tu nikitaka kujua what's the point of talking something happened 3 years ago.
3 years ago. Well, there is,
Kwa namna moja ama nyingine, vipi nikizungumza hiyo story ikawa ina embarrass mwanamke mwingine, afu unaniuliza pia ni mwanamke? I don't see the point of kukaa kwenye media kubwa kama hii and talk about 3 years long time ago story, because actually I'm not looking for anything out of that.
sidhani kama una nakusudia umuembarrass mwanamke yoyote, but then again,
Because you don't know the story then, you don't know the truth. What if the truth ina embarrass mtu mwingine?
kwa truth itamtia aibu.
What if? That's my question. What if?
Okay, tuhame huko.
Yes, thank you so much.
When was the last time umezungumza na Kajala?
Bado tupo kule kule.
Nothing negative. Sasa ukisema tumezungumza juzi, tumeongea vizuri, there's nothing negative.
Well, we don't talk. I'm gonna be honest with you. Na mara ya mwisho nafikiri ilikuwa it's almost a year. Kwa sababu umeshakuwa kwenye mahusiano mengine mengine na mengine tena.
Okay.
Haya kuoka kwa hiyo. Maybe you gotta ask me like what's the last time umezungumza na ex wako? Unataka kumjua? Nikwambie ex wangu wa mwisho. Anyways, Mina,
Mi nataka kujua yote.
to make the story short. Mara ya mwisho mimi na bidada tulizungumza, sikumbuki kama tulizungumza, but I just remember her last message. Yani kwamba yeye tu ameniambia kwamba like hata ikitokea tuko pamoja, like, but you're a real man, you did a lot, understand, I do appreciate you've been together, you've been there as a man, you have tried a lot. So yeah, it is what it is. That was the last conversation.
Nice.
Kwanza hapa hatujawahi kuzungumza na hatujawahi kuonana, ingawa kumeibuka vitu vingi, kwa sababu me myself nili appreciate hiyo, nikaona kwamba it is what it is, na ndio maana niendelea tu kutimiza ile nia yangu ya kuwa mwanaume.
Positive.
I didn't bother her, sikuenda popote, nikaanza kuzungumza, umeona, kwa sababu ile point ya kusema kwamba hata tutakuwa pamoja, ikitokea tutakuwa pamoja tena, Because last time we unanifanya nizungumze huko tena. Last time we give a break each other. I mean, nilimwambia kwamba okay, this is not so you gotta go to your place. Acha mimi nijiangalie, inawezekana I'm the wrong one, kwa sababu unaweza ukajiona unapatia kumbe unakosea. So that was last time. So tulipeana time kwamba okay, take your time. I had to think twice about it. So yeah, lakini vitu vikawa ni vingi, vikazungumza zungumza, but mimi nili appreciate tu hiyo ya kusema tu kwamba you did a lot, na hata kama tuko pamoja, you have tried yourself, umefanya vitu vingi kwa ajili yangu. Mimi nika appreciate, ndio maana sikumbother, sikufanya nini, like, japokuwa vitu vingine viliendelea, mazungumzo sio nini, masemango sio nini, but I was just cool as long as lamba asihitaji chochote out of that. And that's why I was just cool.
Oh yeah. Back to music. Single Again ni ngoma kubwa sana, au sio?
Yeah.
Afrika naweza nikasema. Streams imepiga kinoma noma, rekodi nyingi imevunja. Lakini ukazungumza ukasema single haijakuingizia hata senti moja. What's popping on this?
Well, I'm gonna be honest with you, tunafanya kazi na distributions na publications tofauti tofauti. Sio kitu kizuri kutaja majina on the media kwa sababu ni kama unamcommand mtu, si ndio? Especially ukisema utaje jina kamili la kampuni ambayo unafanya nao kazi, ni kama unamcommand mtu kwamba unamshtumu mtu, si ndio? So hilo swala lipo serikalini linafanyiwa utaratibu, lakini nachoweza kusema ni kwamba sijapata mapato, sio tu Single Again, like all my catalogs almost miezi 9 sasa hivi, na sio mimi tu, wasanii wote wa Konde Gang, Ibraah and all that. So swala lipo serikalini na tunaamini kabisa serikali yetu inatizama sanaa, kwa sababu sanaa ni mfuko mwingine, sanaa ndo kila kitu. Kwa hiyo Baraza la Sanaa lipo chini yake hilo swala, lakini pia ikishirikiana na COSOTA, BASATA, Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri wanalifanya kazi kwa ukaribu sana, na endapo itakuwa limetatuliwa, ambapo tutaweza kukaa chini sasa na kuzungumza kwamba it was A, B, C, Z, lakini sidhani kama it's the right time sasa hivi kuzungumzia kiundani. Kugusia gusia, unagusia tu wajue kwamba watu wajue kwamba okay, that's what I'm going through, kwa sababu huwezi jua kuna viongozi wangapi sasa hivi wanasikiza CL. Lazima wajue kwamba sisi ni Watanzania ambao tunajituma, tunaumia. We imagine mimi nimeshoot video ya Single Again, nimesafiria hapa nimeenda Nigeria, nimejibana milioni 70 nimetumia Nigeria kushoot the video, alafu naenda kuweka kwenye YouTube channel, alafu sipati hata shilingi 10. Yani mtu anakusanya zile hela zote anakaa nazo for no reason. Kwa hiyo sitaki kumention majina kwa sababu sio right time. Lakini mimi naamini kabisa serikali inafuatilia kwa umakini na this is big show. Kwa hiyo mimi naamini viongozi wengi wenye mamlaka wanasikiliza. Yeah.
Yeah, speaking ya hiyo issue ya distribution company, kwa nini unapokuwa kwenye moment kama hii, yeah, mfano mtu kama Ibraah ambaye sasa hivi kazi zake zinashindwa kutoka kwa sababu ya hizo issue za distribution company, kwa nini mkataba usivunjwa hiyo kampuni ambayo unaidai? And then mtu kama Ibraah ambaye anahitaji sana airtime sasa hivi, ukamweka sehemu nyingine na distribution company nyingine akarelease ngoma zake, maisha yakaendelea.
Yeah, kabisa. Of course tumejitahidi sana tu hizi. Hamna mtu ambaye anapenda ugomvi, hamna mtu ambaye anapenda kufight. Kila mtu anapenda peace. Kwa mwanzo baada ya tatizo kuanza tukaanza.
Dozen Selection.